Nini jamani? Mahakama. Polisi watakusaidia kumkamata huyu mtu, kuchunguza hilo jambo na kuliwasilisha wapi? Mahakamani. Mahakama ndiyo itakayosema mtu huyu anahusika ama hahusiki. Sasa leo mmemtuhumu yule kijana, baada ya kutuhumiwa ameuliwa, anajitetea wapi? Amekufa na ukweli wake wote. Sasa serikali haiwezi kuchekea mambo ya namna hii, kama ambavyo tumefanya kwa hawa ambao wamefanya kitendo hiki. Nataka niwaambie wananchi wenzangu, serikali haitochekea vitendo vya kihuni vya namna hii. Ikibainika kuna mtu kavunja sheria katika eneo lako, toa taarifa. Lakini kama utajichukulia sheria mkononi, tutakuchukulia hatua pia, kama ambavyo tumewachukulia hawa. Na nataka niwaambieni, hawa tumewakamata, tutawafikisha mahakamani, lakini na wengine wote ambao wataonekana kwenye mnyororo wa kesi hii wanahusika, nataka mkae chonjo, tutakamata kila mmoja. Ni lazima kama mkoa tukomeshe kabisa tabia ya kihuni ya namna hii. Hatuwezi kuwa na jamii ambayo kila mtu anajichukulia sheria mkononi, hatuwezi. Leo unapoteza maisha ya kijana mdogo mdogo kabisa, hata kama angehusika namna gani, parachichi haliwezi kulingana na maisha ya mtu. Wewe unajisikia raha gani leo mwenzako amekaa amepoteza kijana, eh? Unajisikia raha gani? Unapata amani gani? Tutii sheria, tufate sheria na tuheshimu utawala wa nini? Wa sheria. Lakini pia ni lazima tuheshimu vyombo vyetu vilivyopewa mamlaka ya kukamata, kuchunguza na kushtaki, na vyombo vilivyopewa mamlaka ya kuhukumu. Isifikie wakati wewe unajipa mamlaka ya kupeleleza, unajipa mamlaka ya kuhukumu, unajipa. Hapana, haifai. Kwa niaba ya serikali ya mkoa nimekuja kutoa pole kwa familia ya kuondokewa na kijana, lakini nimekuja kuzungumza na wananchi wenzangu juu ya tahadhari ya muhimu sana kukemea vitendo vya namna hii, lakini pia kuwapeni habari kwamba kwa wale ambao wamehusika na kitendo hiki tayari tumewatia nguvuni na tutahakikisha wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Tumeelewana vizuri wananchi wenzangu? Mwisho kabisa niwashukuru sana majirani na wananchi wote ambao mmekuwa ni kimbilio la faraja kwenye familia hii. Na sisi kama serikali tutahakikisha pia tunakuwa sehemu ya faraja kwenye kipindi hiki ambacho wameondokewa na kijana wao. Nikushukuru sana wenye viti wangu wote, mwenyekiti wa mtaa huu na ule mtaa mwingine ambao tukio limetokea kule. Naomba tuendelee kusimamia utawala wa sheria na kuwashirikisha wananchi katika hatua za mipango yetu ya kiusalama ili kupunguza matumizi ya nguvu badala yake kutumia matumizi ya sheria katika kudhibiti uhalifu kwenye maeneo yetu. Mwisho kabisa, niwaombe kina baba na kina mama, mnapoona kuna changamoto za kiusalama kwenye eneo lenu, tunao wa polisi ambao ni wakaguzi wa kata, washirikisheni. Na yale maeneo mengine tunavyo vituo vya polisi, kuna wakuu wa vituo pale OCSS, washirikisheni. Na pale mnapoona kwamba kuna ugumu wa kutoa taarifa ama kuna hatua zichukuliwi, toeni taarifa kwa wakuu wenu wa wilaya. Tunaye mkuu wa wilaya hapa, tuna ofisi ya mkuu wa mkoa hapa, toeni taarifa. Lakini kwa ujumla nataka niwasisitizeni kwamba serikali yenu ipo. Si mmeona, tumeona taarifa kidogo tu watu wote wameshakamatwa. Serikali iko macho.